Maana kuna watu hawawezi kunifuatilia, wataendelea kunifuatilia. Upo hata wakinifuatilia hawanifikii kiwango nilichokuwa nacho mimi. Wanataka jina mjini, ni wajibu niwape kiki, si wajibu, si wajibu. Maanake sasa hivi tena wanawatia taharuki mpaka wazee wangu wananipigia masimu huko, Mau, nasikia umerudi Mau. Ningerudi watu wa mwanzo kuwaambia, ningewaambia wazazi wangu. Wazazi wangu ndio ingekuwa wao watu wa mwanzo kuwaambia kama jamani narudi. Napigiwa simu nyumbani, Mau, mama yako hivi anauliza, bibi yako kuna kwambia tafurani nini. Jamani wazee wangu, mkae kwa kutulia. Mukae kwa kutulia. Mimi si muhalifu, sijabaka, sina kesi ya kubaka wala ya kuua. Waniache niishi kwa amani. Tumeelewana? Manake wakiona kimya kimetawala, watatafuta tu chokochoko zozote ili mradi wantie midomoni niseme au nijibu. Sasa hivi sijibu, naangalia maisha yangu, naangalia na wazee wangu, wao ndo watu muhimu. Tumeelewana? Sijui hao nye wengine panyampunga nyote, mdomo na ubana, sifumbui mdomo wangu, sifumbui, sifumbui. Huyo Muhammad Kijogo akisema si ndo nataka kiki, lazima nitaje. Huyo Junaina sijui lazima nitaje. We Junaina, kama unataka kunitaja mie, kwanza onesha kadi ya manjano. Onyesha kadi ya manjano, kapime afya yako Junaina, maanake unaufanya usenge halafu unajificha. Hakuna msenge wa kujificha, wasenge wote tunajuana. Tumeelewana? Mnataka umaarufu, mnataka jina, mnanipakazia kwa watu, mnapakaza mabaya, Mau karudi sijui hivi na hivi na hivi, kapoa hifadhi. Mnipa wewe, nimekaa kwenu, nimekaa kwa baba yako, kwa mama yako. Msitake majina bibi mjini mkajulikana, eh? Mpo muda huo wa kujibishana sasa hivi sina. Muda wa kujibishana na nyinyi sasa hivi sina, ilo mkae mlijue. Sitowajibu. Zungumzeni vya kuzungumza, pakazeni vya kupakaza, ili mradi nishawatuliza wazazi wangu roho zao basi. Tumeelewana? Maanake msizungumze vitu vilivyokuwa havina mantiki, havina faida kwenu. Unamfuatilia mtu hana faida na wewe, unamsema mtu hana faida na wewe, hakusaidii, hakuzidishii, hakupunguzii, hakufanyii chochote, yani huneemeki, utajiriki, uko vile vile. Unakaa unamfuatilia mtu, Mau karudi, Mau hivi, Mau hivi. Kwani mimi namuogopa nani? Tanzania ni nchi yangu, Zanzibar ni nchi yangu. Muda wote nikiamua kurudi narudi mwenyewe. Tumeelewana? Sikuondoka kwa kupitia njia za magendo. Tumeelewana? Pasipoti yangu ninayo. Yaani hawa wanataka kunifuatilia fuatilia, kutaka kunichafua, hata pasipoti hawana. Huyo Junaina aliniomba, Mau, nami nifanye safari, mimi nafanya safari, naende migration. Nikamuuliza pasipoti unayo? Ah, sina pasipoti. Sasa wewe hata pasipoti una, unaanza kunifuatilia maisha yangu, utaniweza wapi bibi? Mimi niko juu kama vale bibi, na nyota yangu, nyota yangu kali na inang'ara na hamwezi kuichafua bibi. Upo? Hakuna anaweza kuliziba jua, basi ndio mimi, nyota yangu inang'ara. Tumeelewana? Watafute njia nyingine za kunichafua. Kwa hili wamefeli, watafute njia nyingine, manake imekuwa sijui kama, manake huko walipo sijui imekuwa kama kitu gani. Yani wamekaa macho hivi wananiangalia, mawakosee tu wapate la kusema, maanake wananifanya maisha yangu wanayafanya kama ile gemu moja ile wanaita sabo safawe sijui kama hivyo sabo, maanake unacheza ile gemu ukijikwaa tu polisi yuko nyuma. Ndio watu wanataka kuyafanya maisha yangu yawe hivyo. Msiwe hivyo. Hakuna alokuwa mkamilifu hata mmoja duniani. Hakuna mkamilifu, hakuna alokamilika, hakuna anojiweza. Sote tuna mapungufu yetu, kila mtu ana mapungufu yake. Lakini watu wamekaa macho hivi wanamwangalia. Huko Zanzibar nakwambia wanawafuata hao wahisani wangu watu, Mau anarejeshwa, anarejeshwa. Sijarejeshwa, sijarejeshwa. Kama hawayajui wayaulize vizuri wayajue.